Miongoni mwa mabondia ambao watakuwepo siku ya tarehe 29 ni pamoja na Dragon hapa. Yeye anakwenda kupigana Muay Thai. Bwana, watu wana shauku unajua.
Bwana, kwa jina naitwa Mussa Dragon aka Musa Saidi. Yeah, naenda kupigana tarehe 29, naenda kupigana na Mkenya. Kwa hiyo ni mechi ya kimataifa naenda kucheza pale hapa tarehe 29.
Yaani unamzuka kama watu walivyokuwa wanamzuka kuangalia TV3 kusubiri siku ya tarehe 29.
Yaani namzuka mkubwa sana tarehe 29, lazima nimshushe mtu kama kawaida yangu ninavyomshushaga mtu KO na namshusha kweli.
Bwana, inanyanyuka teke hilo.
Bwana, niko vizuri. Usije nikarusha hapa nikakupata, ila niko vizuri, mateke yanaenda, ngumi zinaenda.
Teke linaenda.
Kwa hiyo ni bondia ambaye wa pekee nacheza kwenye boxing nafanya vizuri, kwenye kickboxing nafanya vizuri. Kwa hiyo niko hapa.
Mpinzani anaenda kukaa kama raundi ya ngapi?
Pambano letu linakuwa la raundi 3, ila sidhani kama atamaliza raundi ya pili.
Bwana.
Sidhani kama atamaliza kama kawaida yangu.
Teke gani utampa hilo?
Huyu sio teke, hii ni kiwiko hiki ndio atakipata hicho. Ndio nitamalizana naye.
Mambo ya taekwondo haya.
Mambo yangu baki.
Kama vile uko kwa Bruce Lee.
Yaani kama vile Bruce Lee niko Thailand, ndio vitu ambavyo tunaenda kuvicheza siku. Yeah.
Okay, shika mic hapa, tamba kwa mpinzani wako kuelekea siku ya tarehe 29.
Kwa jina nikiwa naitwa kama nimetambulisha Mussa Dragon, natokea kampuni ya Kiwango Security. Yeah, kwa hiyo nitaenda kumfanya kitu ambacho ni cha hatari sana hiyo siku. Wenyewe watashangaa hiyo siku naenda kufanya nini. Kwa hiyo sioni nimevaa vazi hili la kikamanda, kwa hiyo hata ngumi zinatoka, kampuni yetu iko vizuri. Kwa hiyo hiyo siku ajiandae vizuri, anaenda kupigana na mwanajeshi washika bunduki wa Mbezi Beach.